Vinaendelea. Nimeambiwa nisisitize kwamba Maalim Kais Online TV yuko live na tunatizamwa huko majumbani. Inshallah. Sasa al-akhi Ustadh Shaaban Mapande, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alladhi a'tahu Allahu jawami'a al-kalim wa fujirat lahu yanabi'u al-hikam fahuwa imamu al-bulagha wa sayyidu al-fusaha wa raidu al-udaba salawatullahi wa salamuhu alayhi وارض اللهم عن أصحاب النبي الذين كانوا بالليل رهبانا عابدين وبالنهار فرسانا مجاهدين وارض اللهم عن التابعين وأتباع التابعين وعن العلماء العاملين وعن الأئمة المهديين واحشرنا معهم يا ربنا يوم الدين وبعد. الحاضرون، baba yangu, mzee wangu, mlezi wangu, mjumbe wa Baraza la Ulama, Baraza Kuu la Tanzania BAKWATA, Alfadilatu Sheikh Hamid bin Sheikh Masudi Jongo, mzee wetu, mlezi wetu, khalifa wa Tariqatu Shadhili Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Hussein, mlezi wangu, mwalimu wangu, shekhe wangu, mudiru wa Madrasatul Ihya Kilwa Kisiwani, Sheikh Uwais bin Salum, dasi wa wilaya ya Kilwa, Mheshimiwa Yusuf Mwinyi. Nimeambiwa kuna na mkurugenzi wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, Hemed bin Said, natambua uwepo wako. Lakini waalim zangu, namuona mbele yangu hapa Sheikh Musa cha mwenyewe, kadhalika Maalim Boka, mashekhe wote, viongozi wa chama na serikali. Nilitamani nimtaje kila mmoja kwa nafasi yake, lakini maeneo haya ni mgeni, wengi wenu sijaweza kuyatambua au kuyadhibiti majina yenu. Kwa hiyo naomba muridhike na hao ambao niliowataja, kwa kuwataja wao iwe ndiyo nimewataja nanyi, na bila ya shaka ninatambua uwepo wenu na Mwenyezi Mungu yeye anawatambua zaidi. Nimepata uzito kidogo wa kusimamishwa kusema baada ya kuwa ameshatangulia kusema mwalimu wangu, lakini nilipomuuliza akanambia hapana, sema. Na cha kukisema chenyewe pia ndiyo ameshatupa miongozo hapa, maana binafsi nilikuwa sijaona hata ule ujumbe wenyewe uliobeba hadhara hii, lakini shekhe ameulizia kana kwamba Anatuhitaji tupite ama tuguse katika eneo hilo. Lakini miongoni mwa maneno aliyoyanukuu Maalimu Uwais ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, hakika ya zama na zama ni katika nyakati zimekuwa zinazunguka, zinakwenda kwa zamu, watu wanapokezana, kisha zinarudi tena kwa yule wa mwanzo aliyeanza kupokea. Kahayatihi yauma khalaqa Allahu samawati wal arda, kama haia yake utaratibu wake hayo masiku namna yalivyokuwa yanatembea tokea ile siku ambayo Mungu ameiumba mbingu na ardhi. Ile nidhamu ya mwenendo wa masiku katika dunia haijapatapo kubadilika, na ninadhani kubadilika kwake ndiyo kuthibiti kwa kiyama. Maana kiyama hakitasimama kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa mpaka jua lichomoze kutokea magharibi na likazame mashariki yake. Kwa maana hata ule mfumo na mwenendo wa mzunguko wa dunia utakuwa umebadilika. Almuhimu, tupo katika kusherehekea mwaka mpya wa Hijiria, na mwaka huu nao ndio katika hizo zama unakwenda na kujirudia. Mwaka huu kauli mbiu yetu tumeambiwa maulidi na maendeleo, na shekhe amempa agizo shekhe wa wilaya kwamba mwakani turudie hapa na tathmini ya kwamba tumepiga hatua gani ya kimaendeleo kutokea mwaka ulipoingia mpaka ulipomalizika. Suala la maendeleo lina aqsam, tena katika nyanja tofauti tofauti. Tukizungumzia elimu, yapo maendeleo ya kielimu. Tukizungumzia afya, yapo maendeleo ya kiafya. Tukizungumzia uchumi, yapo maendeleo ya kiuchumi. Tukizungumzia kilimo, yapo maendeleo ya kilimo. Almuhimu, inategemea wewe utakuwa umejikita katika kujitafutia maendeleo ya eneo lipi. Na muda wa kuwa hizi nyanja zimekuwa nyingi na zimetofautiana tofautiana, itakuwa ni ajabu kwa Muislamu mwaka mzima ukawa umempitia na hali ya kuwa hakuna hata eneo moja amejikita katika kujitafutia maendeleo. Lakini mimi leo nizungumze machache katika hayo, na kwanza niguse maendeleo ya kielimu. Maendeleo ya kielimu, kana kwamba hivi sasa tumepanuka kielimu, tunajikita katika elimu, lakini ukifanya tathmini tunajikuta bado tupo nyuma kielimu.
Na pasi na elimu hatutaweza kuendelea katika nyanja yoyote. Kama tunataka tuendelee kielimu, basi ni lazima tuwe na mipango thabiti na mikakati ya vipi watoto wetu tunaweza kuwatengenezea uwezo wa kielimu. Tutakapozalisha jamii ya wenye elimu, ndivyo tutakavyoweza kuzalisha kizazi cha viongozi watakaoweza kutuongoza. Na tutakapoongozwa na watu wenye elimu, kufikia maendeleo ya kiuchumi itakuwa ni wepesi. Itakuwa ni wepesi. Kwa vitu viwili hivi, tawala mbalimbali ulimwenguni walivitumia katika kuimarisha tawala zao, bililmi walmali. Kwanza elimu utaweza kuitumia, utaweza kunufaika na mali hiyo, bali wenye elimu wajanja watatoka watokako, ndio watakao kuja kunufaika na mali ambayo ipo mikononi mwako, na wewe utakuwa ni daraja tu la kutambukia ili wenzako waweze kufikia malengo. Elimu. Lam yubna mulkun, hakuna ufalme wowote duniani ulijengwa ukawa imara katika kuitawala nchi ambayo ufalme huo unatawala, bijahlin wa iqlalin, kwa sababu ya ujinga, eti watu wake walikuwa hawakusoma, hilo taifa ndio likaendelea. Katu, hakuna taifa la namna hiyo. Au watu wake walikuwa masikini, hapana, hakuna taifa ya namna hilo, hakuna taifa ya namna hiyo. Bali taifa hilo ni lazima liwe na watu wenye elimu, lakini pia liwe na watu wenye kipato, mali. Na Waislamu hatukuambiwa sisi ndio tuishi kirofarofa, hapana. Na ndiyo maana hata ukizitazama zile nguzo tano za Uislamu, kuna nguzo hizo hazitekelezeki isipokuwa lazima uwe na mali. Miongoni mwa hizo zaka, lakini pia hija. Hauwezi ukaitekeleza zaka, huwezi ukaitekeleza ibada ya hija pasipokuwa na mali. Lakini hata yule Saad ibn Waqas radhiyallahu anhu alipotembelewa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakati akiwa ni mgonjwa, maneno yake alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi ni mtu mwenye mali na sina mimi wa kunirithi isipokuwa binti yangu. Je, nitoe sadaka, nitoe wasia kwa theluthi mbili ya mali yangu? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema la, hapana, akamkataza. Nusu je? Mtume Muhammad akamwambia hapana, haiwezekani. Theluthi je? Akamwambia theluthi sawa, wa thuluthu kathirun, na hiyo theluthi yenyewe ni nyingi, lakini theluthi sawa. Kwa nini? Innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun min antadharahum ala yatakaffafuna nnasa, kwani hakika wewe kuiacha familia yako ikiwa na uwezo Ikiwa imemiliki mali, ikiwa ina utajiri, utajiri huo wewe ndiye uliyewaachia. Kuwaacha hivyo ni bora kulikoni kuwaacha wakiwa marofa masikini wanakwenda kuombaomba watu. Kwa hiyo kuna haja pia ya kujijenga kiuchumi, hata familia zetu tuziache zikiwa zina uwezo. Uwezo huu ujengwe na wewe mzazi, lakini si mzazi tu, pia wewe kama ni mwanajamii katika taifa lako, unafanya nini katika kuhakikisha jamii ya Kitanzania inanufaika kiuchumi kwa mipango uliyoitengeneza wewe? Una mpango gani? Jamii inanufaika nini? Mshairi mmoja amesema, ma mata man zaraa alfadaila fil wara bal asha umran thaniyan tahta thara fadhikru yuhyi almauta wala rubbama mata alladhi ma zala yasmau au yara. Hajafa yule mtu ambaye aliyepanda mche wa wema katika jamii, hata kama mulimfukia mtu huyo bado anaishi, bado yu hai. Bal asha umran thaniyan tahta thara, bali ameishi, anaendelea kuishi umri wa pili akiwa chini ya mchanga. Kwa nini? Fadhikru yuhyi lmauta, ule utajo mzuri unamhuisha aliyekufa. Wala rubama mata alladhi ma zala yasmau au yara, na wenda hivi tunavyosema amekwisha kufa yule mtu ambaye bado anasikia au bado anaona. Kwa nini mtu huyo anasikia kinachosemwa, anaona kilichokuwa mbele yake, lakini anahesabiwa kuwa amekufa? Ni kwa sababu hana jema aliloliacha katika jamii. Jamii yake hainufaiki na yeye kwa lolote. Sisi tusiwe hivyo, tubadilike, tutengeneze mipango kwa ajili ya vizazi vyetu kielimu na kiuchumi, na wala sisi tusiwe ni wa kwanza kutengeneza mipango ya kuvuruga na kubomoa kile ambacho kilichopangwa na wale waliotutangulia kabla yetu. Wazazi wetu walipambana, viongozi wetu mpaka leo hawalali kwa ajili ya kuijenga nchi hii, kuitengenezea miundombinu imara. Leo kile ambacho kilichotengenezwa, kilichoundwa kwa shida kwa miaka kadhaa, leo wewe unatengeneza mipango kwamba lipatikane kundi wale wale ambao wanaonufaika na hicho wasimame wakabomoe, wakatie moto, wakalipue. Huu si utamaduni wa Waislamu. Tutengeneze mipango ya kimaendeleo, sio mipango ya kudhoofisha maendeleo. Huu si utamaduni wetu, na utamaduni wa Muislamu kuishi chini ya maelekezo ya kiongozi wake. Ni nukuu maneno ya Salama Ibn Yazid alipokwenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anamwambia araaita ya Rasulallah in qamat alaina umaraun yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana fama ta'muruna, hivi waonaje ewe Rasulullah, ikiwa sisi tumetawaliwa na viongozi, viongozi hao wao wanadai, wanaomba haki zao kutoka kwetu, tulipe kodi nasi tunalipa, wayamnauna haqana, Lakini wao haki zetu sisi hawatekelezi. Fama ta'muruna, wekea mstari maneno hayo, unatuamrisha nini ewe Rasulullah? Fa'arada an, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akampotezea mtu yule kana kwamba hakumsikia. Thumma sa'alahu, kisha akarejea tena suali lake lile lile, araaita ya Rasulullah in qamat alaina umaraun yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana fama ta'muruna. Bado mtume akampotezea, na huyu bwana alikuwa king'ang'anizi, anataka mpaka apate majibu katika eneo hilo. Akarejea tena swali lake hilo hilo mara ya tatu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anamwambia isma'u wa ati'u, kuweni wasikivu na kuweni watiifu kuwatii viongozi hao. Kwa nini? Alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, wao wana majukumu yao ambayo wamebebeshwa kuwafanyieni nyinyi, na nyinyi muna wajibu wenu mliopewa juu ya kuwatii wao. Hata ikiwa kweli hakuna hata moja wanalowatekelezea katika yale ambayo wanapaswa nyinyi wawatekelezee, lakini hamuna kibali, tendo lao hilo halikuhalalishini nyinyi kuwaasi viongozi hao. Haya yote Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatutengenezea misingi ya watu tuishi kwa amani. Maana tukiwa katika zama ambazo mtawala anaelekeza njia hii tupite ili tuweze kufikia lengo fulani, mtawaliwa yeye naye anasema hapana, tupite njia hii, tutaleta mvutano, mvutano ule tutavuruga amani ya nchi na roho za watu zitateketea. Kwa hiyo wito wangu katika maadhimisho haya ya mwaka huu, tutengeneze mipango ya kimaendeleo, kielimu na kiuchumi, lakini tusitengeneze mipango ya kuvuruga, kudhoofisha maendeleo ya kielimu na kiuchumi. Wa hadha wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.